Watu wote hata kama wako kwenye ndoa walioa, waliolewa na watu ambao hawakuwa wamefanya maamuzi kwa kina, wakakurupuka. Unajua kuna wakati shetani huwa anaenda kwa Mungu kabisa, analia, anamwambia Mungu, angalia hivi kweli hivi mimi nilisababisha, angalia wananionea tu bure. Yaani kuna wakati shetani mwenyewe anamlilia Mungu, anamwambia angalia Mungu, kweli hivi mimi nimesababisha, angalia wanavyonitupia mawe. Kumbe ni wewe, wala sio shetani wala sio nani. Wewe tu ulikurupuka, hayakuwa majira ya Bwana, wala hukuisikia sauti ya Bwana, watu tu walikushawishi ukaingia kwenye huduma.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Nataka nizungumzie kuhusu hasara ya maamuzi ya kukurupuka. Hasara ya maamuzi ya kukurupuka. Watu wengi leo maisha yao yanakwama, wanashindwa kufanikiwa, wanashindwa kupiga hatua kwa sababu wanakurupuka. Na unapofanya maamuzi ya kukurupuka, utajikuta lengo ambalo na kusudi ambalo Mungu alikuwa amelikusudia kwako halitimii kwa sababu ulikurupuka. Sasa na mambo machache nataka uandike katika appetizer hii ya kuletea appetite ya kula chakula. Jambo la kwanza, ukikurupuka utakurupusha wengine. Kila anayekurupuka, yani haiwezekani ukakurupuka mwenyewe na madhara ya kukurupuka yakaishia kwako. Ukikurupuka tu utakurupusha wengine. Ukikurupuka utasababisha mkewe nao akurupuke, utasababisha watoto nao wakurupuke, utasababisha wakwe zako wakurupuke, utasababisha kila mtu aliyekuzunguka. Kwa hiyo mkurupuko wa mtu mmoja hauishii kwake mwenyewe, unasambaa kwa watu wengine. Mbili, ukifanya maamuzi ya kukurupuka utaumia na kuumiza wengine. Hapa nazungumza hasara ya maamuzi ya kukurupuka. Ukikurupuka we mwenyewe utaumia, lakini maumivu hayo hayataishia kwako, utawaumiza na watu wengine pia. Tatu, ukikurupuka, ukifanya maamuzi ya kukurupuka, jambo la tatu, utajuta na utawafanya na wengine pia wajute. Ukikurupuka ukaoa, we mwenyewe uliyeoa utajuta, lakini na uliyemuoa pia naye atajuta. We utajuta, kwa nini nilimuoa huyu? Uliyemuoa naye atajuta, kwa nini niliolewa na huyu? Wazazi wako watajuta, kwa nini lakini ulimuoa huyo? Na wakwe zako pia watajuta, kwa nini uliolewa naye? Kwa nini alikuoa? Majuto yataanzia kwako, lakini hayataishia kwako. Utawafanya na wengine wajute pia. Leo hii kuna watu wanajuta kwa sababu ya maamuzi ya watu wengine waliokurupuka. Wao hawakukurupuka, ni mwingine alikurupuka, lakini yale madhara yanasafiri. Kwa hiyo jambo la nne, naongea na vijana, usichumbie kwa kukurupuka. Vijana mpo? Siku ukichumbia kwa kukurupuka, utarudi kwenye jambo la tatu la majuto. Watu wote hata kama wako kwenye ndoa, walioa, waliolewa na watu ambao hawakuwa wamefanya maamuzi kwa kina, wakakurupuka, ni majuto. Kwa hiyo wadada, msikubali kuchumbiwa kwa kukurupuka. Mtu umekutana naye tu kwenye semina hapa leo, dakika mbili tu, naomba namba ya simu, umepewa. Kesho sasa posa. Huko ni kukurupuka. Usikurupuke. Na jambo la tano nimesema usimpokee mchumba kwa kukurupuka. Hii nilikuwa nahusu wadada sasa. Usimpokee mchumba kwa kukurupuka, hata akija na nini, usikurupuke. Usikurupuke kwa sababu ya kilo chake, usikurupuke kwa sababu ya mali zake, usikurupuke kwa sababu ya uhandsome wake, usikurupuke kwa sababu ya hela zake, usikurupuke kwa sababu ya upole wake, usikurupuke kwa sababu ya ungwana wake.
Hata aje anaongea, kila akitoa neno anatoka malaika, kila akitamka neno malaika anatokea mdomoni. Usikurupuke. Akipiga ung'eng'e mpaka unasema kwa kweli hivi kuna Mtanzania anaweza kuongea kama huyu mchumba. Usikurupuke. Na jambo la sita, la saba, La sita, usianzishe biashara kwa kukurupuka. Unajua kuna matatizo mengine mnatuleteaga wachungaji, mchungaji niombee biashara yangu, biashara yangu. Lakini sisi tulio counselors huwa hatuangalii, hatuanzage tu kuomba. Yaani ukileta tu bwana mchungaji niombee, mimi kwanza huwa nachunguza. Haya maombi unataka nikuombee kwenye biashara. Kwa sababu naweza nikakuombea hapa na ukarudi tena na usifanikiwe. Kumbe tatizo haliko kwenye maombi, tatizo ulikurupuka. Ulikurupuka ukafanya biashara ambayo huijui. Ulikurupuka ukafanya biashara ambayo huiwezi. Na pale hakuna uhusiano na shetani wala hakuna uhusiano na Mungu, ni wewe ndio umekurupuka. Ungefuata taratibu ukafanya biashara husika kwa wakati husika kwa soko husika, biashara ingeenda. Leo unataka maombi, shetani kajiinua, shetani kajiinua. Kumbe shetani hajajiinua chochote, ni wewe tu ulikurupuka. Ukaifanya biashara ambayo huijui, ukaanzisha safari ambayo huijui. Na jambo la saba, la saba, Usiingie kwenye huduma kwa kukurupuka. Usimuone miti mingi akihubiri ukasema, na mimi nikijenga madhabahu kama ile nikawa senior pastor, nikawa bishop, na mimi yani ndo nakuja pale boksi nzima lile la sadaka litakuwa langu. Wewe unaangalia hapa tu kwenye chombo cha sadaka ukakurupuka. Bwana, nasikia huduma. Ukiomba vizuri watu wakasema yule ana huduma kweli ya uombaji. Kesho unakurupuka, nataka kwenda kuanzisha kanisa. Ukisimama kwenye chama wapi ukahubiri vizuri watu wakakusifia, siku mbili tatu unasema na mimi naweza, kumbe hata mimi naweza nikawa mchungaji. Kesho na mimi nataka kuwa mchungaji. Usikurupuke hata kwenye huduma. Iwe ni huduma ya maombi, iwe ni huduma ya ushuhudiaji, ya uinjilisti, ya nini, hata huduma, hata chochote, usikurupuke. Kwa sababu ukikurupuka tu, hata kama ni kwenye huduma, joto lake utaliona. Na kuna matatizo mengine yatakuja wala hayatakuwa ya shetani. Kwamba unajua hii huduma shetani amejiinua. Unajua kuna wakati shetani huwa anaenda kwa Mungu kabisa, analia, anamwambia Mungu, angalia hivi kweli hili mimi nilisababisha, angalia wananionea tu bure. Yaani kuna wakati shetani mwenyewe anamlilia Mungu, anamwambia angalia Mungu, kweli hii mimi nimesababisha, angalia wanavyonitupia mawe. Kumbe ni wewe, wala sio shetani wala sio nani. Wewe tu ulikurupuka, hayakuwa majira ya Bwana, wala hukuisikia sauti ya Bwana, watu tu walikushawishi, ukaingia kwenye huduma. Usiingie kwenye huduma kwa kukurupuka. Na jambo la nane, usivunje mahusiano kwa kukurupuka. Hata kama mchumba wako mbaya namna gani, usikurupuke kumwacha. Hata kama mme wako ni mbaya namna gani, hata kama mkeo ni mbaya namna gani, usikurupuke kuachana na mumeo. Usikurupuke kuachana na mchumba wako kwa sababu mmegombana, kwa sababu ulimwagizia akitoka Mlimani City aje na baga, alafu yeye akuja na baga, huyu anipendi, nampiga chini. Usikurupuke, kwa sababu ukikurupuka baadaye akili itarudi timamu, utaanza kummezea mate. Naonaga wadada ambao walikuwa wamechumbiana, mara akasema simtaki kwanza mwanaume mwenyewe na nini, tupa kule, anachukua mapicha yake anachana chana, anarudisha vitu vyake vizawadi zawadi alivyokuwa anampa vyote, kwenda huko sinibabaishe. Uone sasa kidume kitakachokuja hapa, dume la uhakika, kwenda huko, nani wewe ukuletea zengwe zengwe hapa? Alafu yule kijana kweli anaondoka, mahusiano yameisha. Kwanza anajaribu kubembeleza, jamani niombee. Hakuna, toka hapa, nani akurudie wewe? Basi kijana mwisho wa siku anaenda anachumbia kwingine. Sasa huyu ni mmoja ambaye ilinitokea, kijana kashachumbia alafu akarudi. Baada ya kuchumbia, mida imepita, akapiga picha na mchumba wake, akaposti, akaweka kwenye status yake. Binti anakuja analia, mchungaji, mchungaji, angalia mchungaji, angalia anachonifanyia mchungaji. Naambia nini? Angalia hata kama kweli tumeachana, lakini sasa ndo kuposti mpaka kwenye profile, angalia anachoweka.
Unataka aweke nini? Wewe umeachana naye, kachumbia mwingine kampata aliyempenda, wamependana, wale wamepiga picha, wamekumbatiana. Unataka aweke ipi? Lakini mchungaji, hata kama tumeachana lakini sio kwa kutesana huku. Wewe unampenda. Kwa sababu zile zilikuwa ni hasira tu. Hasira zimeisha, umerudi kwenye maisha yako ya kawaida. Wanapita barabarani unamuona. Ukimwangalia kwenye Facebook, ukimwangalia kwenye YouTube unamtamani. Kumbe ulikurupuka. Kwa hiyo usivunje mahusiano kwa kukurupuka. Get enough time to think and process your decision before you make a decision. Na jambo la nane, la tisa, usimjibu mtu kwa kukurupuka. Dhibiti maneno yako. Maneno ni silaha. Maneno ni sheria. Mtu anaweza akafungwa kwa maneno, mtu anaweza akauawa kwa maneno, mtu anaweza akabarikiwa kwa maneno, mtu anaweza akapongezwa kwa maneno, mtu anaweza akalaaniwa kwa maneno. Usikurupuke kusema. Ukilitoa neno huwezi kulirudisha. Ukilitoa neno litakalomuumiza mtu huwezi kulirudisha lisimuumize tena. Kwa hiyo usikurupuke. Kuna maneno unaweza ukasema, kuna kitu unaweza ukafanya kwa kukurupuka, you can't reverse. Usikurupuke. Waamuzi, namalizia kwa andiko la Waamuzi sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema Samsoni akaenda Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Samsoni kaenda tu Timna, hata hajakaa, hata hajajua huyo ni nani. Maandiko anasema akampenda. Mstari wa pili anasema kisha akampenda, akamwambia baba yake na mama yake, akasema nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimwoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza. Kurupuka, hasara ya kukurupuka. Samsoni ameenda Timna, amemwona mtu, kamwona mwanamke, hapo hapo kampenda. Kama ingekuwa ni leo, hapo hapo anaomba na namba ya simu, hapo hapo na kumchumbia, hapo hapo na mipango ya ndoa. Maana kamuona tu, kinachofuata anamrudia babake, anamwambia namtaka huyu, nataka nimuoe. Babake anamwambia mbona hajaokoka huyu? Unatakaje kuoa msichana ambaye hajaokoka? Samsoni anasema bwana, mimi sielewi, mimi huyo huyo nimempenda. Lakini ndio, mbona kwenye jamii ya watu waliookoka wako pia watu wazuri, unaweza ukapata mke. Samsoni anasema sitaki, mimi namtaka huyo huyo. Lakini hajaokoka huyu mtu wa dunia, mimi namtaka huyo huyo. Lakini wewe umemwona huyu jana tu umjui, mimi namtaka huyo huyo. Maamuzi ya kukurupuka. Baba yake baadaye akamwambia haya. Samsoni akaoa. Unajua mara nyingi sana tukisema habari za Samsoni tunafikiria Samsoni alimuoa Delila tu. Kabla ya Delila, Samsoni alioa kwanza. Tunapokuja kuzungumzia habari za Delila, yule alikuwa mke wa pili baada ya ndoa ya kwanza kushindikana. Ya kwanza ya Samsoni ilishindikana, ya huyu mwanamke wa Timna, ndio sasa akaangukia kwenye ndoa ya pili ambayo nayo ikamshinda. Na ukisoma hii ndoa ya kwanza, na yeye mwanamke alimtrick hivyo hivyo, kwa sababu Samsoni aliwapa kitendawili wale maadui wao, wakashindwa kujibu. Wakamrudia mkewe kumbembeleza, wakamwambia tunakuomba kambembeleze mumeo atuambie jibu la ile ndoto, jibu la ile kitendawili. Alichokifanya Delila ndicho alichofanya huyu mwanamke wa kwanza. Soma vizuri maandiko hapo. Akaoa mwanamke ambaye ni mpagani. Na kwa sababu haukuwa mpango wa Mungu, alikurupuka. Ukiendelea kusoma pale mbele utaona ya kwamba hata baada ya kumwoa maisha yakawa magumu, kukawa na vurugu, ndoa haina amani. Samsoni akaondoka kwenda kupigana vita huko nyuma. Wakati anarudi sasa, vita imeisha, anarudi akasema leo ngoja niende kwa mke wangu Nimebeba na zawadi na nini na nini, nimekaa vitani muda mrefu, leo narudi kwa Lazizi. Maandiko yanasema alipofika tu mlangoni, baba mkwe akamwambia, wewe ulikuwa wapi? Sema, nilikuwa vitani. Akamwambia, sasa unaenda wapi? Anaingia leo nilale na mke wangu. Akamwambia, kuna mwenzie huko. Kuna mwenzie ameshaingia. Ha, sasa mwenzangu ataingiaje kwa mke wangu? Akamwambia, nimeona unazingua zingua mara sijui umeenda wapi. Kwa hiyo mimi nishamuozesha mwanaume mwingine. Akarudi akakuta mkewe ameshaolewa. Ukifanya maamuzi ya kukurupuka yataongeza maumivu. Maamuzi ya kukurupuka yatakufanya uingie kutoka tatizo moja kuingia tatizo lingine. Anatoka kwenye maamuzi ya huyu mwanamke wa kwanza, ndoa hii inavunjika, inakuja ndoa ya pili ya Delila. Maamuzi pia ya kukurupuka. Na yeye pia alionywa na wazazi wake, usiende ukamchumbia Delila, yule ni kama yule. Lakini hakujifunza. Nataka niseme hivi, napomalizia appetizer, nakupa appetite. Appetite inasema usikurupuke. Usifanye maamuzi yoyote ya kukurupuka. Usichumbie kwa kukurupuka, usiingie kwenye huduma kwa kukurupuka, usizae hata kama umeolewa, pia usizae kwa kukurupuka. Madam tu Biblia imesema mkaijaze nchi, da ishajaa, weka breki kidogo. Kama lengo la kujaza nchi, tayari kushajaa hapa mpaka nyumba za kupanga hazipatikani. Kwa hiyo weka breki, usifanye kitu chochote kwa kukurupuka, ndipo utaona mafanikio.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.